Leo ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala utakutana na comments mbalimbali ambazo watu wengi sana, mashabiki wa Kajala pamoja na watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu kabisa Kajala, wanahitaji kufahamu ni mganga gani ambaye Kajala anatumia. Mbona vitu ambavyo wanaviona ni vitu adimu sana, ni vitu ambavyo havijazoeleka kuviona. Of course, hivi karibuni tunashuhudia namna ambavyo Harmonize anajaribu sana kurudi kwa Kajala, namna ambavyo Harmonize anaomba sana msamaha kwa Kajala na anahitaji kurudiana na Kajala. Of course, Harmonize kuanzia mwezi wa tatu mpaka sasa hivi amekuwa akilalamika, amekuwa akisema kwamba anashindwa kula, anashindwa kulala kwa sababu ya Kajala kutomkubalia. Hivyo Harmonize anahitaji sana Kajala aweze kumkubalia. Ni jambo la ajabu sana kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa Tanzania, ni msanii mkubwa Afrika, ni mtu ambaye anafuatiliwa. Warembo wengi wangependa na wangehitaji kukaa kimahusiano kimapenzi na Harmonize, lakini wanashindwa, na moyo wa Harmonize haupo kwa mwanamke yoyote yule kwa sasa hivi, lakini hupo kwa Kajala. Of course, hivi karibuni Harmonize alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mzungu, lakini inaonekana kwamba connection ilikuwa haipo kabisa, kulikuwa hakuna chemistry kati yao. Lakini hivi sasa hivi Harmonize anaona ni bora arudi nyumbani, arudi kwa Kajala. Kwa bahati mbaya sana Kajala anaonekana ku move on na anaonekana kutojali kabisa kile kitu ambacho Harmonize anakiandika sasa hivi. Msamaha wa Harmonize kwa Kajala unaonekana kutofanya kazi kabisa. Of course, hivi karibuni tumeona Harmonize amekuwa akinunua zawadi mbalimbali kwa ajili ya Kajala, lakini Kajala inaonekana kuzitupilia mbali kabisa na wala kutokuwa na muda kabisa na zile zawadi ambazo ananunuliwa na Harmonize. Lakini jana kuna story kubwa kabisa ambayo tumeipata kuhusiana na gari na magari ya thamani kabisa ambayo Harmonize amenunua, na hayo magari yanasemekana kwamba amemnunulia Kajala. Pale kwenye video tunakutana na gari aina ya Range, na hilo gari ndilo maalum kabisa kwa Kajala, lakini Kajala bado anaonekana kutojali na vitu vyovyote ambavyo Harmonize anavifanya sasa hivi ili waweze tu kurudiana. Watu wanajiuliza Kajala una moyo gani? Kwa sababu of course, moja kati ya upungufu na weakness, madhaifu ya mwanamke ni kudeti na mwanaume mwenye pesa. Wanawake wengi sana wanatamani na wanapenda kudeti na mwanaume ambaye anajiweza, na pesa na mali nyingi, inapendeza sana. Lakini Kajala hayo yote angalie. Sasa hivi Kajala anachoangalia ni upendo wa kweli. Sasa kuna jambo ambalo Kajala ameandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi wanasema kwamba hili ni jibu ambalo Kajala ameamua kumjibu Harmonize. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala ameandika maneno yafuatayo. Amesema, hata siku moja usithubutu kumfanya mtu ambaye alikuwa loyal, mtu alikuwa mwaminifu, na ukapelekea aweze kuwa mtu ambaye hajali kabisa, kwa sababu mara tu akianza kutojali na kupunguza upendo juu yako, basi ujue huyo mtu itakuwa ni ngumu sana kurudi nyuma. Hii moja kwa moja Kajala amekuwa akimlenga Harmonize, kwa sababu Kajala alikuwa ni mtu loyal sana kwa Harmonize, lakini tamaa pamoja na tabia za Harmonize zikafanya mapenzi yao yavunjike. Na hii sababu inakuwa ni ngumu sana kwa sababu Harmonize alimtongoza mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa Kajala leo anasema kwamba usithubutu hata siku moja ukategemea kwamba mtu ambaye alikuwa loyal sana katika maisha yako, mtu ambaye alikujali, alikuwa mwaminifu, lakini ukamkosea, basi ujue huyo mtu akimove on, ame move on kweli kweli. Hata ufanye vipi, inakuwa ni ngumu sana kurudi nyuma. Hayo ni maneno mazuri kabisa ambayo Kajala ameandika siku ya leo kupitia Instagram, na watu wengi wanahisi kwamba haya maneno Kajala amemwandikia Harmonize. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea story pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama ya kengele ambayo ipo hapo chini ya video hii, na ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.